Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel.
Nakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Ni mimi mtumishi wako ambaye tumekuwa pamoja kwa vipindi mbalimbali ambavyo vimepita kwa majira tofauti tofauti. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa baada ya weekend mbalimbali na siku kadhaa. Nimerudi hapa tena tuzungumze na tuendelee na programu yetu mpaka tunafika ile tarehe 26 mwezi wa 9, usiku wa kuyabadili matokeo kabla ya matokeo. Yes. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, namwombea mtazamaji wangu na msikilizaji wa vipindi vyote ambavyo vimekuwa vinaendelea kwa ajili ya utukufu wa jina lako, e Bwana. Baba, namwombea neema ya Kristo na nguvu na uweza na mamlaka vitokavyo juu mbinguni, Baba, vikamfunike katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa uweza wako na nguvu zako, in Jesus name, amen. Tukiangalia Biblia, nini sasa katika huo usiku? Kwa nini tumeangalia mambo mengi ambayo tumepitia huko kwa habari ya nila, tumeangalia nila, tumeangalia vifungo, vizazi, tumemwangalia Daudi, tumeangalia mambo mengi ambayo kwamba kile kibali cha Esther ambavyo kilimtesa kikasababisha apate maadui wengi, kikasababisha kuwa na vita kubwa. Lakini tumeangalia kwa habari ya Daniel, tumeangalia kwa habari ya Daudi, na haya mambo yote tunaona kabisa lengo ilikuwa ni kufika kwenye usiku huu. Tumeangalia mafungo, kuvaa nguo za magunia, kuomboleza, kujipaka majivu, kutaka kwa dua, kutaka kwa maombi, kwa kufunga na mambo mbalimbali. Sasa nini nataka kuzungumza na wewe siku ya leo? Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi kwamba mstari wa sura ile ya 30 mstari wa 5 anasema, maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo. Katika radhi yake mna uhai, huenda kilio uja kukaa usiku. Anasema huenda kilio uja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Anasema huenda kilio uja ukaa usiku, lakini asubuhi uja furaha. Huenda kilio uja ukaa usiku, lakini asubuhi uja furaha. Sasa usiku wa tarehe 26 ni usiku ambao watu wengi njoo ulie na Mungu. Usiku tutalia, tutaomboleza, lakini nataka nikwambie pakikucha furaha ambayo Mungu atakuwa ameifanya ya kuyabadili matokeo ya adui zako, utasema hakika huyu Mungu ni kweli, ni Mungu anayeishi, ni Mungu anayetenda, ni Mungu anayebadilisha historia za watu, ni Mungu anayefanya mambo makuu ya kushangaza, ni Mungu asiyeshindwa na neno lolote. Yes, ni Mungu ambaye yeye niko ambaye niko, Mungu asiyebadilika. Kwa hiyo nataka nikwambie, umekuwa katika maumivu, umekuwa katika uchungu, umekuwa katika mateso, umekuwa katika vitu mbalimbali. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 30 mstari wa 5, anasema maana ghadhabu zake si za kitambo, ghadhabu zake ni za kitambo kidogo. Umepitia mambo mengi, umepitia mambo mengi sana. Una maumivu. Kuna mtu anasikia maumivu makubwa kwenye moyo. Kuna mtu hapo anapoongea anasikia maumivu makubwa kwenye moyo wake. Anasikia maumivu makubwa namna alivyotendewa, matendo aliyofanyiwa, vitu alivyofanyiwa. Lakini nataka nikwambie ghadhabu zake ni za kitambo kidogo. Hayo maumivu unayoyapitia ni ya kitambo kidogo. Hayo mambo unayoyapitia hayana muda. Usiku anasema usiku huja kilio, lakini asubuhi pakikucha asubuhi huwa furaha. Nataka nikwambie huu usiku wa tarehe 26 asubuhi yake utakuwa na furaha. Umekutana na mambo mengi, umekutana na vitu vingi, umekutana na changamoto nyingi sana, kutokana na familia uliotokea, nila za familia, vifungo, kile kibali ambacho Mungu alikuwekea umezaliwa nacho, kile kibali ambacho umezaliwa nacho, Ile karama ambayo Mungu ameweka ndani yako, vile vitu ambavyo package ambayo ulizaliwa nayo imekuja kama zawadi, hata wewe ukujua, imekutengenezea maadui, imekutengenezea watu wa kukuchukia, imekutengenezea kila mahali unaonekana kama kituko, unaonekana kama mtu usiyefaa. Lakini nataka nikwambie hayo yote ni ya kitambo kidogo tu. Adui ameandaa matokeo mabaya. Adui ameandaa matokeo mabaya asubuhi. Lakini nataka nikwambie usiku ambako kuna kilio, asubuhi yake panapokucha pana furaha. Zaburi huyo huyo sura ile ya 30 mstari wa 11 anasema, uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulinivua gunia ukanivika furaha. Uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulivua gunia ukanivika furaha. Ulivua gunia ukanivika furaha. Ulivua matanga yangu kuwa machezo, ulinivua gunia ukanivika furaha. Uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulivua gunia ukanivika furaha. Matanga ni huzuni, matanga ni kupoteza tumaini. Mfano, kuna mataifa ambayo kama taifa fulani ambako kulikuwa na kina Gaddafi, au taifa fulani ambalo lilikuwa na wafalme au viongozi wao. Tunaona baadhi ya nchi ambayo walikuwa watu wanaishi vizuri. Ukiangalia kwa mfano nchi, kwa mfano Burkina Faso, kina Sankara, walikuwa familia au taifa lake kipindi hicho kilikuwa vizuri, watu walikaa kwenye matanga kwamba hawajawahi kupata rais kama huyo Sankara. Lakini angalia, asubuhi imefika kwao, wamepata rais mwingine ambaye anawajali watu wake. Leo tunasikia watu wengine wanaozungumzia viongozi waliopita, Nyerere, sijui nani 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 na kadhalika. Au kwenye familia unazungumzia baba yetu alivyokuwepo, tulikuwa tunaishi vizuri, tulikuwa tunakula vizuri, tulikuwa tunapewa haki zetu, tulisoma vizuri, tulienda tunakotaka. Lakini baba amekufa, hawa wako kwenye matanga, wako kwenye huzuni, msiba ulishapita, lakini bado wako kwenye matanga. Kuna baadhi ya watu hapa nchini Tanzania bado wanaombolezea hayati aliyeondoka Magufuli. Anasema angekuwepo nini kingetokea? Wengine wako kwenye matanga bado. Kuna baadhi ya watu wa hali ya chini, wengine wanasema au watu waliomuhusu huyo mtu aliyeondoka ama ni kiongozi, bado wako kwenye msiba wa matanga. Bado mpaka leo wanakumbuka, laiti tungejua, laiti ingekuwa hivi. Wako kwenye huzuni, wakiona changamoto yoyote wanakumbuka, wakiona shida yoyote imewapata wanakumbuka. Lakini nataka niwaambie usiku wa leo kwamba usiku wa tarehe 26 kuna kuvuliwa, kuondolewa, kuyageuza matanga kuwa machezo. Na usiku huo kuna kubadilisha nguo za magunia na kuvishwa furaha. Kuvishwa furaha. Haijalishi umepitia wapi. Nimezungumzia historia mbali mbali za kina Esther, ambapo mbiu ya mfalme na amri ilipokuwa imewadiwa kutekelezwa, walikuwa wanajua mji mzima utakuwa na kilio kwa Wayahudi, mji mzima utakuwa na matanga. Lakini usiku wake Mungu akawavua, akayageuza matanga yakafanyika machezo, akawavua nguo za magunia za maombolezo baada ya kuomba siku tatu, wakavishwa furaha. Lakini wakati huo adui zao walikuwa wanajua kabisa kila nyumba, Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Esther kwamba kila nyumba ya Myahudi kulikuwa na msiba na kilio. Hebu niangalie kidogo tena huko nyuma. Huko nyuma. Anasema kila nyumba ya Wayahudi kulikuwa na msiba na kilio. Kila nyumba, Biblia inasema kila nyumba ya Wayahudi palikuwa panasikika kilio na msiba. Ngoja nitasoma. Anasema hivi. Aha. Yes, kwenye kitabu cha Esther sura ya 4 Biblia inasema, basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizilarua nguo zake, akajivika gunia. Umeona? Ndio maana anasema atakuvua gunia, atakuvisha furaha. Akajivika gunia. Gunia wakati huo wa zamani au wa Kiyahudi ilikuwa inaonekana ni kama nguo ya kuombolezea, nguo ya habari mbaya, nguo ya maombi ambao maombi yao ni ya kuomboleza kutoka kwenye mauti, au nguo ya kwa ajili ya mtu aliyefiwa au mtu aliye kwenye matanga. Akajivua nguo zake, akajivika nguo za gunia, akajivika gunia pamoja na majivu. Akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia Akafika hata mbele za malango ya mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya lango la mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwepo na msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata wengi wakalala juu ya magunia na majivu. Anasema katika kila nyumba, katika kila nyumba ya Wayahudi palikuwa na msiba mkubwa. Palikuwa na msiba mkuu kwa Wayahudi katika kila jimbo au nyumba kulikuwa na msiba mkubwa. Wanalia na wanalala juu ya magunia, wanaomboleza, wamepoteza tumaini, wamepoteza uhuru wao wa kuishi. Asubuhi yake wanajua kabisa ndo tunakufa. Asubuhi yake ndo wanajua kabisa ndo maisha yetu yanaishia hapo. Kila jimbo, kila nyumba ambako Wayahudi wanapatikana kulikuwa na msiba, kulikuwa na kilio. Manake tumaini limepotea. Hakuna tena tumaini. Hakuna tena mtu ambaye atakwambia pole. Kila mahali ni msiba, kila mahali ni kulalamika, kila mahali maisha ni magumu, kila mahali ukijaribu kujitetea unapigwa, unauawa. Kwa sababu sheria iliyokuwa imewekwa aliyokuwa nayo Hamani ilikuwa ni hati ya hukumu ya ushindi wake wa kufa, yani hukumu yake ni kufa. Kwa hiyo ukiuawa, maana yake uko ndani ya kibali cha Hamani. Kwa hiyo adhabu ya kifo ilikuwa ni ndani ya kibali cha Hamani, sio kosa. Adhabu ya kifo ilikuwa ndani ya kibali cha Hamani. Kwa hiyo kila mtu analia, lakini pamoja na hayo wanauawa kiholelaholela. Kulikuwa kuna target ya siku maalum ambayo ni asubuhi yake, kwamba wote wawe wamekufa, wote hawapo. Kwa hiyo Biblia inazungumza usiku kutakuwepo na msiba, kutakuwepo na kilio, lakini asubuhi kunapokucha, asubuhi kutakuwa na furaha. Kwa unaona hawa watu walikuwa ni shida, wamekutana na tatizo kubwa, tatizo kubwa sana ambalo wamekaa kwenye maombi, wamemlilia Mungu, wamemlingana Mungu, na wanajaribu kuongea kwamba angalia namna ambavyo shetani ameshatengeneza mbinu, ameshatengeneza mkakati kwamba asubuhi hawa watu wote watakuwa wameisha. Nataka nikwambie kwenye maisha yako hapo ninapoongea na wewe, kuna watu tayari wameshatengeneza mpango kwamba yani wewe kazini unafukuzwa, ofisi yako ndio inavuruka, hiyo ndoa ndio inavunjika. Yani hapo waishajua kwamba hakuna ndoa, waishajua kwamba watoto wako hamna tena, mume wako tayari anakuacha. Kuna watu tayari wana hati yako ya matokeo. Yani tayari kuna watu wana matokeo yako mabaya, wanajua kabisa ndani ya muda mfupi yanaenda kutekelezwa. Ndani ya muda mfupi unaingia kwenye shida ya dhahama, unaingia kwenye shida kubwa. Kuna watu tayari wanajua asubuhi wana matokeo yao ya wewe ni msiba, kilio. Nataka nikwambie usiku wa tarehe 26 mwezi huu, wao kilio umelia usiku kucha. Huo ni usiku wa kumlilia Mungu, ni usiku wa kuomboleza Mungu, ni usiku wa kwenda kumlingana Mungu kwamba yale matokeo mabaya wanayoyatarajia asubuhi yake yatabadilika, hayatakuwa kama wanavyoyatarajia, hayatakuwa kama wanavyotaka kuyatangaza. Kama wamewaandaa watangazaji wao, wameandaa watu wa kutangaza matokeo mabaya kwenye maisha yetu, nataka nikwambie, kuanzia anayetangaza matokeo mpaka aliyeshika matokeo, asubuhi yake atakuwa amepigwa na wale malaika waliopiga. Wanasema Biblia inasema wakapigwa wakawa kama wafu, wale walinzi wa kaburi la Yesu. Biblia inasema Yesu, malaika wakashuka, malaika akalibiringisha jiwe akalikalia, afu wale walinzi wakapigwa wakawa kama wafu. Nataka nikwambie, kuanzia anayetangaza matokeo hataweza kutufungua kinywa kutangaza matokeo yako mabaya. Kuanzia ambaye anaandaa matokeo hataweza kuyaandaa, kwa sababu usiku wake Mungu atashusha malaika. Sawa sawa na Isaya ile, Isaya ile ya 30 na kitu, anasema 30 na ngapi? Anasema usiku ule ule, ngoja nikusomee Isaya, angalia kitu kilichotokea kitabu cha Isaya. Unapoomba huu usiku unabadilisha matokeo.
Matokeo yanakuja na mambo mengi. Biblia inasema nami nitainuka nishindane nao, asema Bwana. Isaya sura ya 14. Nami nitainuka nishindane nao, asema Bwana wa majeshi. Na katika Babeli nitang'oa jina na mabaki, mwana na mjukuu, asema Bwana. Tena nitafanya hiyo nchi kuwa makao ya nungu na maziwa ya maji, nami nitawafagilia mbali kwa fagilio la uharibifu, asema Bwana wa majeshi. Anasema mwana na mjukuu. Fagilio, kuna fagio, kuna upako wa fagio. Haleluya. Kuna upako wa fagio, fagio la Bwana. Usiku wa tarehe 26, nataka nikwambie adui zako watakutana na fagio la Bwana, litawafagilia mbali. Wakati wameandaa matokeo mabaya, wameandaa kutangazia mabaya, Biblia inasema nami nitaachilia fagio la uharibifu, ufagio wa uharibifu, asema Bwana. Mwana na mjukuu wote watafagiwa. Kila aliyeandaa matokeo mabaya, wanayeandaa kwamba uwe na huzuni asubuhi, anayeandaa kwamba uwe na majonzi, uwe na machozi, nataka nikwambie Mungu hawezi kuruhusu matokeo mabaya ya adui zako kuthibitika. Ili Mungu abaki kuitwa Mungu, Mungu ajitwalie utukufu. Hawezi kuruhusu matokeo mabaya kuthibitika. Narudia tena, hawezi kuruhusu matokeo mabaya kuthibitika. Ni kama unaweza ukaona kama amenyamaza Mungu, kama amechelewa Mungu, lakini nataka nikwambie haiwezekani Mungu amechelewa, haiwezekani Mungu amenyamaza. Mungu anatengeneza pipeline kwa ajili ya watoto wake, anatengeneza mlango, anatengeneza njia ya utukufu mkubwa, utukufu wa mwisho uwe mkubwa kuliko wa kwanza. Kwa hiyo usiku wa tarehe 26 Mungu anaenda kutengeneza mfumo ambao utakupa ushindi, na waliotarajia matokeo yako mabaya hayatakuwa mabaya. Bwana atapitisha fagilio la uharibifu juu ya kila tokeo baya, fagilio la uharibifu juu ya kila kitu alichokitengeneza kwa kibaya mbele zako, katika jina la Yesu. Japo kilio usiku, asubuhi pana furaha. Good morning. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah.